Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo tupo katika Java programming na tutakwenda kusolve hii question ambayo unaiona hapa. Ni simple problem ambayo kwa kupitia Java programming tutatengeneza simple program yenye kusolve hii issue ambayo tunatakiwa tuweze kuifanya. So swali lenyewe linasema kuwa andika Java program ambayo ita print all multiples ya 5 kati ya 1 hadi 100. Kwa hiyo kutoka 1 mpaka 100 uprint multiple ya 5 ikiwemo 1 na 100 yenyewe. Kwa hiyo uangalie kama nazo ni multiple ya 5 basi ziweze kuprintiwa tuweze kuziona. So nadhani hili swali linaeleweka na linafahamika vizuri. Kitu ambacho kinahitajika hapa, unapokuwa na namba kutoka 1 mpaka 100, kuna namba ambazo ni multiple ya 5 na utazipata vipi? Kwa mfano ukichukua 1 mara 5 unapata 5. Kwa hiyo ile 5 ni multiple ya 5. Ukichukua 2 mara 5 unapata 10. Kwa hiyo ile 10 ndio multiple ya 5 ambayo inatakiwa display. Ukichukua 3 mara 5 unapata 15. Ile 15 ndio ambayo inatakiwa display, ndio multiple ya 5. Kwa hiyo kuanzia 1 mpaka 100 tuzipate zile multiple ya 5 na ziweze kuonekana. Ndio program ambayo tunatakiwa tuandae na kuitengeneza. So acha tusogee katika editor yetu tuweze kutengeneza hii program. Katika editor yetu acha tutengeneze faili yetu hapa ambayo mimi nitaiita multiples.java. Click enter. Faili yangu hii hapa na tayari class yangu hii hapa ya multiples. So humu ndani nitaandika main method, click enter. So tukirudi katika swali letu, ukiliangalia vizuri swali hili litahitaji kuweza kutumia loop, na loop ambayo nadhani hapa itafaa kuweza kuitumia ni for loop, ambapo tutaweza kudeclare na kuinitialize variable yetu ndani ya for loop yetu katika curly braces zetu, na then tutaweka condition na kuweka decrement ama increment, ambao hapa tutatumia increment katika hii scenario. So moja kwa moja wacha nitengeneze hapa for loop. Nadhani tunafahamu namna kutengeneza for loop. Kama huelewi, nimekuwekea link katika description ya video hii, unaweza kuclick na kwenda kuona video ambayo nikifahamisha kuhusu hii for loop katika Java. So for nita declare data type ya int ambayo ni variable ya i sawa sawa, na nita initialize kabisa hapa moja colon. Okay, then nitaweka condition yangu ambayo nitachukua hii i ndogo ama sawa sawa na 100. Kama katika swali tulivyoambiwa ianze kuanzia 1 mpaka 100, zile multiple ya 5 ndizo ambazo zi display. Kwa hiyo hapa tumeweka hii condition iangalie, je, hii i ambayo itaanza kama ni 1 ni ndogo ama sawa sawa na 100? Kama ni ndogo ya 100 basi iende ikafanye kazi. Kama itakuwa ni kubwa ya 100 ikate hapo hapo, ama kama ikiwa sawa na 100 ifanye kazi bado hii loop yetu. Kwa hiyo nitaweka hapo, nitaweka colon, nitaweka i plus plus ambayo ni increment hiyo, kwa sababu tunahitaji mwisho wa siku iweze kustop hii loop yetu. Then baada ya hapo nitafungua curly braces, na humu ndani ya curly braces yangu kuna kitu ambacho kitafata pia ni condition. Condition itakwenda kufanya kazi gani? Condition itaenda kuangalia, je, hiyo namba ambayo imeingia kutoka katika hii loop yetu huku juu ni multiple ya 5? Kama ni multiple ya 5 itaprintiwa, kama sio multiple ya 5 iachane nayo na irudi tena katika loop yetu hadi izunguke itakapomaliza. Okay, wacha tutengeneze hiyo condition uweze kuiona. Nitatumia if statement ambapo nitaweka curly braces yangu. Ndani ya curly braces nitaweka i ambayo inaingia humu ndani katika loop yetu. Itakapoingia itakutana na condition hii, tutatumia modulus 5. Okay, ni simple formula ambayo tumeitengeneza ambayo itaenda kucheck kama ni multiple ya 5 hiyo namba itakayoingia ambayo itabebwa katika hii variable ya i. So 0 nitaweka curly braces, na ndani ya curly braces ya hii condition yangu ya if nitakwenda kuprint system. Simple way ya kuprint system .out.println, I mean kuandika, basi ukiandika tu sout katika VS Code editor yako, ukiclick enter tayari inakumalizia kama hivi na inakurahisishia wewe. So nitaandika i, kwa hiyo iprintiwe hapa i kama ikiweza kuingia kwa kupita katika hii condition hapa ndani ya curly braces zetu. Kama ni true ikiingia, basi iweze kudisplay hiyo multiple ya 5 iweze kuonekana. So hapa tutakuwa tayari tumemaliza kutengeneza. Ni simple program kama ilivyo swali lake ni swali dogo tu, basi hata programu yake ni ndogo tu, lakini kama huelewi hivi vitu, huelewi kuhusu loop katika Java, huelewi kuhusu condition, basi inaweza kuwa kikwazo kwako kuelewa ile swali, lakini unaweza kuclick katika link niliyokuwekea katika description na ukaenda kujifunza, na ukirudi tena utakuwa una uelewa mzuri wa hiki ambacho nimekifanya hapa. Labda nikuoneshe namna gani ambavyo hii program itakwenda kufanya kazi kabla ya kwenda kuirun na kuona output yetu na kuziona zile multiple za 5 kati ya 1 up to 100. So program yetu itaanza kurun katika main method yetu, itakutana na hii for loop ambayo ndani ya for loop tumedeclare na kuinitialize variable yetu ya i ambayo tumeweka ni sawasawa na 1. Kwa hiyo i ikianza inaanza kama ni 1. So itakuja itaangalia katika condition yetu, je, hii i ambayo ni 1 ilipoanzia ni ndogo ama sawasawa na 100? Ni kweli ni ndogo, itaingia humu ndani, itakuja kucheki katika hii if statement yetu. Je, i ambayo ni 1 tukigawa na 5, kumbuka hii ni modulus, manake inaenda ku return kile kitakachobaki baada ya kugaiwa ni sawasawa na 0. Kwa hiyo i ni 1, tuki modulus 5 ni sawasawa na 0, remainder ni 0. Unakuta hapa inaleta jibu la false, sio kweli, inabaki 1 hapa. Okay, 1 haigawi 5 bila kubaki, kwa hiyo itabaki ile ile 1. So remainder sio sawasawa na 0, manake inaleta jibu la false. Ikileta jibu la false humu ndani haitoingia. Okay? Kama haitoingia itarudi tena katika loop yetu, na ikirudi katika loop yetu kujuu, kwa vile loop yetu haijaleta jibu la kuweza kuterminate, basi itarudi ita increment hapa. Iki increment ilikuwa 1 i, sasa hivi itakuwa 2. Hizi plus plus 2 maana yake inaenda ku plus na 1 itakuwa 2. Ikija katika condition inaenda kucheki, je, 2 ni ndogo ama sawasawa na 100? Kweli 2 ni ndogo ya 100, itaingia ndani, itakuja kwenye hii if condition yetu, itacheki, je, i sasa hivi ni 2, ukigawa ama modulus 5 remainder ni 0. Unakuta sio kweli, false inaleta jibu hilo, manake haitoweza kuingia ndani na hii print function yetu haitoweza kufanya kazi. Kwa hiyo itarudi tena, ita increment, itakuwa 3, itacheki kwenye condition, kweli 3 ni ndogo, itaingia hivyo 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 mpaka unakuta inafika pengine ina increment inafika 5. 5 ni ndogo ya 100 kweli, ikija hapa 5 modulus ya 5 sawa sawa na 0 ni kweli, 5 ukigawa na 5 remainder ni 0. Kwa hiyo itaingia, itatolewa hapa, itaanza kutoka 5 ndio ita display kama ni output yetu. Itarudi tena, ita increment 6 itakuwa, itachekiwa nayo, itaingia hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo unakuta hapa iki increment ikifika 10, ikicheki ni ndogo ya 100 kweli, ikija hapa 10 modulus 5, 10 gawa 5 ni sawa sawa na remainder 0, ni kweli, itaprintiwa nayo 10. Inakwenda hivyo hivyo hadi tunazipata zile multiple ya 5 kati ya 1 mpaka 100. So acha tuweze kurun na tuweze kuona output zetu. Nita run hapa. Okay, na kama unavyoona imeanza 5, 10, 15, 20, 25, zote hizi ni multiple ya 5 katika namba kati ya 1 mpaka 100, ikiwemo na 100 yenyewe ni multiple ya 5. Kama tulivyoambiwa, tumeambiwa to include both 1 and 100. Kama ipo nayo multiple ya 5 basi iweze kuonekana, na ndivyo ambavyo tulivyoona hapa. So ukiangalia hapa imeanza 5. Kwa nini isianze 1? Kwa sababu 1 sio multiple ya 5. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4 zote hazija display, hazijatolewa kwa sababu hapa zinaleta false, na ikileta false hapa haitoingia ndani humu kuweza kutoa output. Lakini 5 inatoa, lakini 6, 7, 8 nazo zote hazitoi, sio multiple ya 5, lakini ikifika 10 tumeweza kuona inatolewa output hapa. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza simple program ya kuweza kutafuta multiple ya 5 katika namba 1 hadi 100. Nadhani umeweza kupata idea na concept the way ambavyo tumetengeneza hii program ya kuweza kusolve hili swali hapa. So katika video hii tuishie hapa, sina la ziada. Kama una maswali yoyote, una maoni, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment na nikaweza kurespond, tukaweza kusaidiana pia huko. Like video hii, share na wengine nao wapate kujifunza. Asante sana, tukutane katika video ijayo.